Na siku moja baada ya NTV kupeperusha taarifa iliyofichua namna Wakenya wanavyotumia njia za vichochoroni kuingia na kutoka katika kaunti tano zilizofungwa, watu 43 wamekamatwa, 24 kati yao wakifikishwa mahakamani katika mji wa Molo, kaunti ya Nakuru, baada ya polisi kuimarisha doria zaidi katika maeneo ya mipaka, hasa katika eneo la Mausamit. Magari 10 yalikamatwa huku madereva wakipigwa faini ya shilingi 20,000 kila mmoja. Abiria walipigwa faini ya shilingi 5,000 katika vizuizi hivyo vya Mausamit, na inaonekana ni kwamba sasa polisi wameitikia kilio cha wengi kwamba wanaachilia wengi kuingia katika kaunti zilizopigwa marufuku na kuhatarisha ongezeko la virusi vya korona.
Hii bwana. Unaficha kwa nini?
The challenges that we have been having in enforcement of the regulations are the border border riders and the passengers themselves who are trying to sneak across the borders of the neighboring counties to Nakuru County. So we are appealing to them to desist from doing so. Otherwise, we are going to take action and they'll be arraigned in court.